Magonjwa, unainua na wanyonge. Rehema zako kwetu hazikomi. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote, ni wa thamani. Yesu wa thamani. Unajua maumivu yetu, Yesu ni wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote. Kukupata wewe ni bora kuliko vyote, ni wa thamani. Yesu wa thamani. Mama yangu anaweza niacha, mwanangu anaweza kwenda mbali, peke yako umeahidi kuwa na mimi mpaka mwisho wa dahari. Kukupata wewe ni bora kuliko vyote, wa thamani. Yesu ni wa thamani.
Shalom, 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 shalom.
Furaha yangu ni wewe, amani yangu ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakuinua juu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku, mzee wa hukumu, mwamba wa kale, tunakuinua juu, maana wewe wastahili kuinuliwa. Tunakuabudu, maana wewe wastahili kuabudiwa. Tunakutukuza kwa kuwa wewe unastahili kutukuzwa. Miungu mingine hatuinui, hatuiabudu, hatuitukuzi. Sifa zetu hatumpi Lusifa, hatumpi Shetani, kwa kuwa hastahili kupokea sifa, isipokuwa wewe Mungu uliyekufa pale Kalivari msalabani, ukamnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi, na leo hii tunajivunia kuitwa taifa takatifu kwa sababu ya damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari. Wewe ndiye Mungu unayestahili kupokea sifa zetu. Pokea sifa zetu, mfalme wa amani. Pokea sifa zetu, Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa zetu, Elishadai, maana wewe uko juu kuliko miungu yote, hata miungu ya dunia hii ambayo ni feki inajifanya miungu, inatambua kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya wiki ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba tuanze Jumatatu ya leo, Jumanne inapokuja, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili zote wiki nzima tunaikabidhi na kuileta mikononi mwako. Natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, ninafunga na kuharibu kila michoro ya uovu. Ninafunga na kuharibu kila roho ya mauti. Ninafunga na kuharibu kila mipango ya kuzimu kinyume na wanadamu, kinyume na watoto, kinyume na kanisa lako duniani. Bwana, ninamuinua kila mmoja mmoja aliyedondoka katika ulimwengu wa roho, ninamrudisha katika nafasi yake Bwana, akapate kusimama imara, maana hiki ni kipindi ambacho vita vimesimama katika ulimwengu wa roho, vita vimeshamili kwa sababu Bwana unakaribia kurudi kwa ajili ya taifa lako takatifu, unakaribia kurudi kwa ajili ya mabibi harusi wako. Tazama Bwana, tunapopita katika nyakati hizi, damu yako ya thamani ikatuongoze, ikatuoshe, ikatulinde, ikanene mema juu yetu, ikatutetee na kuharibu kila mitego ya yule muovu. Bwana, ninambariki mmoja mmoja. Tunaomba siku ya leo, Mungu wetu unayeishi, upate kuwa pamoja na sisi, uweze kuwa pamoja na sisi Bwana. Tuongoze tunapoanza leo na tunapomaliza. Tunawaleta watoto wetu, tunawaleta wake zetu, tunawaleta ndugu zetu na jamaa, waume zetu wote, tunawaleta mbele zako Bwana. Tunaombea toba na rehema yako ikapate kwenda pamoja nao. Bwana, tazama wewe ni wa thamani.
Hakuna Mungu mwingine ambaye ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Hata mbingu inatambua wewe ni wa thamani. Dunia inatambua wewe ni wa thamani, na ndio maana tumekukimbilia wewe. Wewe ni Mungu unayeponya magonjwa, unainua waliodondoka, unainua ambao hawana thamani. Mungu unainua masikini, unawapeleka juu. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Haijawahi kutokea Mungu wa thamani kama wewe. Hakuna Mungu mwenye mamlaka, mwenye ukuu, mwenye uthamani kama wewe. Wewe ni bora kuliko vyote. Na ndio maana tumeona dunia hii haina thamani isipokuwa wewe Yesu Kristo, na ndio maana tumesema tunakwenda na Yesu kwa sababu ya thamani yako, kwa sababu ya thamani yako Bwana. Unajua mapito tunayopitia, unajua njia tunazopita, unatuongoza kwa kuwa wewe ni kiongozi wetu, kwa sababu wewe umebeba thamani, na ndio maana na sisi tunaishikilia thamani yako. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu Mfalme. Tunakupenda kwa sababu ya thamani yako iliyo ndani yako, ambayo ni ya muhimu kuliko dunia hii. Yesu Kristo wa Nazareti, tunakupenda kwa kuwa wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani Bwana wetu. Rika rabo shendo roko sherekasa rinda rabo shondo roko poserekanda rabondo rinde rebo riko shanda rakanda rasa rabondo robo shenda rika raboso rokondo robo shanda ripa rabo sanda rakanda rabo senda. Wewe ni wa thamani. Riporokondo robosanda rikarabondo robosherekanda rabosanda. Simba wa Yuda, wewe ni wa thamani. Mungu mwenye nguvu, wewe ni wa thamani. Elishadai, wewe ni wa thamani. Yehova Shama, niko ambaye niko, mwamba wa kale, mzee wa siku, rikarabondo rokondo robosa raparaboshente rekanda rabosanda rindereboshanda rikarabondo rokoposanda, wewe ni wa thamani. Hata mimi mtumishi wako ninatamka wewe ni wa thamani, kwa kuwa nimeona thamani yako, ndio maana nimeikana hii dunia, nimesema ninakwenda na Yesu Kristo wa Nazareth, kwa kuwa wewe ni wa thamani. Rikaraboshanda rabon rinderebosanda rakaposhenda rikorobosa rakanda rabondo rokopondo robosanda rinderebosanda rakanda raboshe rikoposenda randa rabosanda hosana juu mbinguni rindoroboshenda rakarabosa ripanda raboshenda rikanda randa rabosa rikorobosa rinderebosha rakanda rabosa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni wa thamani Yesu. Sante kwa kutupenda, sante kwa kutukomboa, sante kwa kutununua kwa thamani, sante kwa kutupa kibali cha kuwa wana wako, sante kwa kutupa kibali cha kuwa taifa lako takatifu, sante kwa kutupa kibali cha kuwa watoto wako. Sante kwa upendo huu. Miungu mingine haikuwahi kuonyesha upendo kama huu, isipokuwa wewe Mungu unayeishi, isipokuwa wewe Yesu Kristo wa Nazareth, isipokuwa wewe Mungu wetu unayeishi. Na ndio maana na sisi tunasema rikarabondo robo sherekanda rabosaranda rinde rebose rikanda raboshenda randa rabosondo rokondo roboshenda rikarabosa randa rabos ripanda raboshanda rinde rebosanda. Ndio maana tunasema wewe ni wa thamani. Sante Bwana, pokea sifa zetu. Sifa zetu hatuipi miungu mingine, ni uchafu na takataka. Tunakupa wewe kwa sababu unastahili kupokea sifa hizi. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo ni siku ya Jumatatu, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Siku ya leo tunajifunza somo linasema thamani ya Yesu na ufalme wake wa mbinguni kwetu sisi wanadamu. Narudia tena, thamani ya Yesu na ufalme wake wa mbinguni kwetu sisi wanadamu. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 13, Mathayo 13 mstari wa 44 mpaka 52. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda aliuza alivyo navyo akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Hili ndiyo neno la Mungu siku yetu ya leo. Somo letu linasema thamani ya Yesu na ufalme wake wa mbinguni kwetu sisi wanadamu. Kama tunavyofahamu, tupo kipindi ambacho dunia inapitia hali ya mtengano, mtengano wa giza na nuru. Dunia inapitia hali ya mtengano, mtengano kati ya magugu na ngano. Wengi tunatambua tupo nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho nikimaanisha tunajiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa la Bwana ambalo linakaribia hivi karibuni, hivi punde kunyakuliwa. Ni kipindi ambacho taifa takatifu, askari wa Bwana, raia wa mbinguni, mabibi harusi wanatarajia kujiandaa au wanatarajiwa kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Na hiki ni kipindi ambacho wanadamu wanapaswa watambue thamani ya Yesu na ufalme wake wa mbinguni, alafu wafanye chaguzi. Je, wanataka dunia hii au wanamtaka Yesu na thamani yake na ufalme wa mbinguni? Tumeona hapa katika mifano mbalimbali. Hii ni mifano ambayo Yesu mwenyewe alikuwa akiitoa. Ni mifano ambayo Bwana mwenyewe alikuwa akifundisha. Yesu alipenda sana kufundisha kwa mifano. Mafundisho yake mengi sana, karibu asilimia kubwa yalibebwa na mifano. Alipenda kuwaonyesha na kuwafundisha kwa mifano wanafunzi, hata wale aliokuwa akiwafundisha ambao hawakuwa wanafunzi wake, lakini alikuwa akijaribu zaidi kujenga imani yao. Alikuwa akijaribu zaidi kuwaonyesha wakati ujao. Alikuwa akijaribu zaidi kuwaonyesha kipindi kinachokuja ambacho ndiyo hiki sisi tunachokiishi. Hiki sisi tunachokiishi. Kipindi kile Yesu alikuwa akitamka sawa, akiongea sawa, akifundisha sawa, lakini yale aliyokuwa akiyafundisha alikuwa anayaona yajayo. Na ndiyo haya sasa wewe na mimi tunaoyaishi. Kama dalili nyingi alizozitamka tumeshaziona. Ni generation yetu, ni uzao wetu, ni kipindi chetu hiki tunachoishi. Sasa basi, tunapoona kwamba ni kipindi chetu, that means kwamba unyakuo ni vipindi vyetu pia, ni nyakati zetu pia, ni wakati wetu pia. Tunapaswa tujiandae kama kanisa la Bwana, kama askari wa Bwana, kama taifa takatifu la Bwana alilolinunua pale Kalvari kwa gharama ya thamani ya damu yake, ambayo thamani hii haikuwahi kutokea na haitakuja kutokea damu nyingine itakayomwagika kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona kwamba mfano ambayo tulikuwa tumetolewa hapa ni mifano mingi. Tunaambiwa ufalme wa mbinguni, Yesu alikuwa akijaribu kuwafafanulia ufalme wa mbinguni ili watu waone thamani yake. Ukimjua Yesu vizuri, ukijua thamani yake ilivyo nzuri, vya dunia hivi utaviona havina faida. Vya dunia hii utaviona si kitu. Vya dunia hii utaona kwamba ni kama unapoteza muda, kwa sababu vya dunia hii tutaviacha. Haikuwahi kutokea hata matajiri waliokuwa na majumba, waliokuwa na magari, waliokuwa na fedha na mali kwenda na fedha na mali zao na majumba walipokufa, waliacha duniani. Lakini unapojenga ufalme wa mbinguni ambao ni wa ndani ya nafsi yako, ambao ni wa kesho yako, ambao ni wa future yako, hata unapokufa thamani ile na vile vitu unaenda navyo na unaenda kuviishi milele na milele. Ndicho Mungu anachotaka. Shetani anajua kwamba unyakuo umekaribia, na ndio maana anaongeza vitu vingi sana vya kushawishi na kufanya wengi wakwame ili unyakuo washindwe kunyakuliwa. Lakini Mungu anavyotupenda, anatuma watumishi wake wa kweli, wanasema kupitia vinywa vyao, na Mungu anatumia vinywa vyao, anasema na wale walioandikiwa, anasema na wale waliokusudiwa, anasema na wale walio wake, ili wapate kutambua kuna maisha baada ya kifo, wapate kutambua kuna hukumu baada ya kifo, wapate kutambua kuna adhabu baada ya kifo. Kwa sababu tunaambiwa mambo yako, maovu yako, dhambi zako zitaambatana na wewe pindi mwili wako huu wa nyama na nafsi vitakapotengana. Nafsi yako haijatenda dhambi, aliyetenda dhambi ni huu mwili wako wa nyama. Lakini kwa kuwa mwili wako wa nyama ulishindwa kuutiisha, ndivyo nafsi yako itawajibika kwa yale makosa na zile dhambi ambazo mwili wako ulitenda duniani. Ndivyo hata mtoto, usipomdhibiti mtoto wako wewe, basi dunia itamdhibiti. Ndio maana tunapaswa kama wazazi tutumike kuwa kama walimu wa watoto wetu. Tusiachie majukumu walimu tu wawafundishe watoto wetu. Wapo walimu wengine ni maagenti, wapo walimu wengine ambao wanafundisha sawa, lakini hawatafundisha watoto katika ile misingi iliyo sahihi 100%, isipokuwa wewe mzazi. Wewe ndio mwalimu wa mtoto wako wa kwanza, alafu walimu wengine wanafuata. Kwa hiyo tunaona hapa, tunaambiwa jinsi ufalme wa mbinguni unavyofanana. Tukija hapa 44 anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Hivi ndivyo mtu anapoona thamani ya Yesu, akiangalia maisha anayoyaishi, maisha ya uzinzi, maisha ya dhambi, maisha ya kusengenya, maisha ya uchafu, anaona huu uchafu hauna faida, anaamua kuutupilia mbali, anaamua kukubali kuingia gharama ya kuishi kama taifa takatifu ili apate thamani ya Yesu, ili ampate Yesu, ili apate kunyakuliwa. Huyu anafananishwa kama na yule ambaye ni mwenye shamba, ambaye alipoona thamani ya lile shamba, alipoona thamani alifurahi sana. Alipoona thamani iliyo ndani yake alifurahi sana, ambayo thamani ilikuwa imejificha, alifurahi sana, akaenda akauza vyote ili apate kulinunua lile shamba, apate kulinunua lile shamba. Na ndio maana wengi mnaona mnapompokea Yesu mmeanza safari. Ulipompokea Yesu ni kama umepewa vifaa, umepewa jembe lako, umepewa shamba lako, unaambiwa lima. Wengi mmeonyeshwa katika ulimwengu wa roho mashamba mkiwa mnalima kwamba mna wokovu, lakini mbele mnaona kuna faida kubwa, mnaona hazina zenu, mnaona baraka zenu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako limeandikwa mbinguni. Baada ya hapo unapewa ni kama eneo la kutumika. Eneo hili la kutumika ndio safari yako unapoishi hapa duniani mpaka aidha umefariki au umenyakuliwa. Ndio hili shamba umepewa, ambalo shamba hili Bwana anataka aje alivune. Ndio maana tunaambiwa mavuno yanakuja kuvunwa. Mavuno ni ule wokovu wako ulio mtakatifu ambao unaulima, unautunza, unaujenga, unaupanda, unaufanyia kazi. Unapopewa shamba chafu, maana ulipookoka mwili wako ulikuwa ni mchafu, sasa umesafishwa, umepewa shamba ambalo ni safi, umepewa jembe, unaambiwa anza kulima. Katika kulima ni kulitunza lile shamba. Katika matunzo ni kusoma neno la Mungu. Katika matunzo Ni kuishi maisha ya utakatifu. Katika matunzo, unaona shamba majani yakianza kuota, tunakuwa tunapalilia. Ndivyo na wewe unapoona kwamba kuna dhambi fulani unazitenda, unazipalilia, unaziomba toba, unasafisha shamba lako liwe safi, unapanda mbegu. Mbegu iliyopandwa ni mbegu ya wokovu. Ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafsi yako imepandwa mbegu, mbegu ya wokovu ndani yako, ambayo mbegu hii unaambiwa isife, kwa sababu mbegu hii ikifa, wokovu wako umekufa. Yesu umemwacha, utakuwa ni kama mfu, kwa sababu angalia, mmea ukikauka ni kama wewe wokovu umekauka, ule mmea unakufa. Ndivyo na sisi tunapaswa ile mbegu ya wokovu iliyopandwa ndani yetu. Ndio maana tunaambiwa ufalme wa mbinguni ni kama mbegu. Ulipomkiri Yesu umepandwa mbegu katika nafsi yako. Mbegu hii jitahidi sana isife. Mbegu hii inatakiwa imwagiliwe maji. Mbegu hii inatakiwa ipaliliwe. Mbegu hii inatakiwa itunzwe. Mbegu hii inatakiwa isizingirwe na majani. Majani ni dhambi, ni magugu, na ndio maana tunaambiwa mlipolala alikuja adui alipanda magugu ndani yenu. Mbegu hii isizingirwe na adui. Mbegu hii iwe salama, iwe safi muda wote, ili mbegu hii ikue ipate kuzaa matunda, na Bwana anapokuja apate kuyavuna matunda, ambaye ni wewe uliyemkiri Yesu na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndio maana wengi tunaona mbegu hii pia inatunzwa kwa sadaka. Unapojenga sasa, unapokuwa unatoa sadaka, unamjengea yule mtu wako wa ndani hazina yake, nyumba yake, makazi yake anaenda kuyaishi. Kwa hiyo duniani huku unakuwa unajisafisha, unajitengenezea, lakini na mbinguni unajenga eneo lako. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sasa wengi walipomkiri Yesu wamepewa mashamba sawa, lakini hawayatunzi, hawasomi neno, hawaishi maisha ya utakatifu, hawatoi sadaka. Shamba lako linaota magugu, magugu, magugu. Na siku Yesu anasema nikija sibebi ngano na magugu, nabeba ngano peke yake. Ni yale mashamba tu yaliyo masafi. Ni yale mashamba tu ambayo yamegongwa muhuri wa damu ya Yesu, yamegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Ni yale mashamba tu ambayo yamevuka vigezo vya kunyakuliwa. Lakini nafasi bado tunayo kwa wakati huu wa kurekebisha na kutengeneza na kufanya mashamba yetu yawe masafi, ili tupate thamani na kibali cha kunyakuliwa kama taifa takatifu. Kwa hiyo tunaona hapa mfano mwingine ambao Bwana alikuwa ameutumia, anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Lulu ni madini ambayo haya madini yana thamani. Tunaona naye alipoona lulu moja ya thamani, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Lulu ni madini ambayo yana thamani. Mfanya biashara alikuwa akitafuta madini yenye thamani. Alipopata yale madini yenye thamani, aliamua kuuza vyote ili anunue ile thamani. Ndivyo wewe unavyoona unyakuo umekaribia. Ukiangalia kuna hukumu vipindi vinavyokuja vya mpinga Kristo, kuikimbia ile chapa ya 666 si rahisi. Mtu anaamua aache vyote, ni kama huyu mfanya biashara aliamua auze vyote ainunue ile lulu. Ndivyo nawe unatakiwa uache vyote umkimbilie Yesu, ili na wewe uwe umepata kitu cha thamani. Yesu ni wa thamani. Ni kama Yesu anavyotuangalia akiwa mbinguni, anaona ni kama vipande vya goldi vimemwagwa hapo chini, alafu mtu analalamika, anasema sina pesa, sina nyumba, watoto hawaendi shuleni, sina kodi ya nyumba. Mtu analalamika, lakini anatembea juu, chini yake kuna mawe, lakini haya mawe ni goldi ambayo akichukua kipande kimoja akiuza, atanunua nyumba, atalipa kodi, atasomesha watoto, atanunua chakula. Ndivyo Mungu anavyotuangalia. Tunaikanyaga thamani ambayo ni ya muhimu sana. Tunaidharau thamani ambayo ni ya muhimu sana. Tunaipuuza thamani ambayo ni ya muhimu sana. Laiti tungejua thamani ya Yesu na ufalme wake wa mbinguni, tungemkimbilia wote, tungemfurahia Yesu wote, tungemng'ang'ania Yesu wote. Inafika wakati inabidi ufanye maamuzi magumu kwa ajili ya thamani ya Yesu Kristo. Yapo maamuzi mengi ambayo mimi nilikuwa nikiyapitia katika hali ya kiwanadamu. Ukiangalia unasema acha ufurahishe mwili, lakini ukiangalia thamani ya Yesu iliyovyo ni nzuri na ni ya muhimu, unasema ni heri niviache hivi Nifuatane na Yesu. Ndivyo Yesu anavyotaka kwa wanadamu. Anataka tuone thamani yake. Yesu ni wa thamani na ufalme wake. Hebu tuje tusome mstari wa 49. Unasema, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Mwisho wa dunia ni sasa. Malaika wapo duniani tayari. Pentekoste tayari ilishatokea. Ujio wa malaika ambao Bwana alisema nitatuma Roho wangu duniani atakuja. Roho Mtakatifu tayari wameshakuja toka kipindi kile ambacho tunaona mitume walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Bwana alisema hamtafanya kazi yangu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Ni lazima Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu ambao ndio ya mwisho ilikuwa lazima ifunguliwe baada ya Yesu kuondoka duniani. Yesu alivyopaa duniani kwenda mbinguni, ndipo tunaona ukurasa mwingine kwa dunia ulifunguliwa, utatu wa tatu ambao ni Roho Mtakatifu alishuka duniani, ambaye Roho huyu Mtakatifu sasa tunaambiwa amemwagwa duniani mpaka kwa watoto wadogo. Watajazwa Roho Mtakatifu, watafunuliwa, watasema na Bwana. Bwana atapeleka jumbe zao hata kwa watoto wadogo. Kwa nini? Ni kwa sababu ni unabii uliotabiriwa na sasa ndio tunaoishi, ambao hapa tunaambiwa malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Na ndio maana walipomwambia Bwana, sasa sisi tunaona tumepanda ngano, lakini mbona magugu pia yapo? Bwana akasema, mlipolala adui alikuja alipanda magugu ndani yenu. Na ndivyo wewe unapolala na wokovu wako, adui anakuja anapanda. Na wengine mnalala, mnakuwa mnaota ndoto, mnakula mavyakula. Ni kwa sababu ipo milango mingine mmeiacha wazi. Lazima ujikague. Unapoona umelishwa vyakula, mmeshiriki mavyakula, lazima ujikague, ni mlango gani nimeuacha wazi mpaka adui ameingia na niletea chakula. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapaswa kulinde. Sasa mpaka Roho Mtakatifu anashindwa kumzuia adui, that means kuna kitu bado inabidi urekebishe na Mungu. Na vyakula hivi mnavyolishwa, lengo ni kuua nguvu ya Mungu ndani yenu. Lengo ni kuzima nuru ya Mungu ndani yenu. Lengo ni kuzima taa ya Mungu ndani yenu. Lengo ni kuwatenganisha na Mungu. Na ndio maana unakuta wengine mnapoota mnakula mavyakula, baada ya hapo hata uombaji unaisha, mnashindwa kuendelea kuomba, mnakuwa na uzito hata kusoma neno la Mungu, mnajipa matumaini, Biblia nitaisoma kesho, kesho inapita wiki nzima. Je, katika uhalisia wa kawaida umewahi kupita wiki nzima hujala chakula? Umewahi kupita mwezi mzima hujala chakula? Kwa nini neno la Mungu unapita mpaka miezi na bado unajipa matumaini kwamba uko okay? Haupo okay. Tunaona hiki ni kipindi ambacho Mungu alijua kipindi cha utatu wa tatu nitakapokifungua duniani kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa langu, wanadamu hawataweza kuvuka kipindi hiki salama pasipo Roho Mtakatifu. Nitatuma moto ulao, ambao moto ulao ni Roho Mtakatifu. Watakuja watateketeza magugu yote yaliyo ndani ya ngano na watasafisha shamba langu na kubakiza ngano, na nitakaposhuka nitavuna ngano iliyo safi. Na hivi ndivyo Mungu anavyopenda kwetu sisi wanadamu. Tumtengenezee ngano iliyo safi, tumsafishie shamba lake. Anapokuja kuvuna mavuno yake akute shamba lake lililo safi. Ndio maana malaika wako duniani wanawatenga, wanatenga mapando, wanatenga uchafu, wanatenga dhambi, wanatenga vitu vinavyowakusanisha watu na ufalme wa mbinguni ndani ya wanadamu na kuwafanya wanadamu wawe wasafi kama taifa takatifu kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana pepo hawezi kuja kuishi na kukaa ndani yako kama Roho Mtakatifu yupo ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto ulao. Pepo linakuja kama magugu, linaposogea kabla halijakufikia tayari limeteketezwa. Ndicho Mungu anachotaka. Tumkubali na kumpokea Roho Mtakatifu atusaidie kuvuka salama kipindi hiki. Tunapita katika kipindi ambacho si chepesi kwa dunia. Tunapita katika kipindi ambacho inatulazimu tufanye maamuzi magumu kwa ajili ya Yesu. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu ni wa thamani. Na ndio maana nimeona hili somo liletwe leo ili ukae chini. Embu jaribu kukaa chini, jitathmini. Jitathmini thamani iliyo ya Yesu, thamani ya ufalme wake wa mbinguni. Hii dunia inaondoka, inakuja dunia mpya ambayo dunia hii wanadamu wataishi na Mungu pamoja. Dunia hii wanadamu wataishi na malaika, Roho Mtakatifu wataishi nao pamoja. Dunia hii ni dunia ya amani, ya furaha, ya upendo. Hakuna vilio tena, hakuna magonjwa tena, hakuna vifo. Ni kuishi milele. Dunia inakuja, Yerusalemu mpya inakuja. Bwana aliyouandaa mji ule mwema, mji ule mpya mzuri kwa ajili ya watakatifu wake. Ni mji ambao una thamani sana, na ndio maana shetani ana ghadhabu kubwa, kwa kuwa yeye amekosa kuingia mji huu, amekosa kuishi nchi hii takatifu, amekosa kwa kuwa amekosana na Mungu. Lakini wanadamu hatupaswi kukosa, tusikose thamani hii. Kaa chini, jitathmini. Vipo vitu vingine ambavyo vinawafanya mnashindwa kufanya maamuzi. Je, niende kwa Yesu au nibaki na hiki cha dunia hii? Kaa chini, tathmini thamani ya Yesu, tathmini ule moto unaokuja, tathmini zile ghadhabu na mapigo yanayokuja, alafu mwangalie Yesu aliye mbele yako, alafu angalia thamani yake. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Hakuna thamani ya muhimu, hakuna thamani kama kumkimbilia na kumchagua Yesu. Ufalme wake wa mbinguni ni mzuri sana, ambao ufalme huu tunapaswa tuwajengee hata na watoto zetu sisi wazazi. Msitoe tu sadaka peke yenu mkajinenea mema peke yenu, neneeni na uzao wenu. Ni watoto mliowabeba katika matumbo yenu, maana nyinyi mlitumika kama lango la kuleta watoto hawa. Basi mnalo jukumu pia la kuwajengea hazina zao mbinguni. Mnapotoa sadaka, tamkeni baraka hizi, hazina yangu Bwana, basi kumbuka na hazina watoto wangu kwa sadaka hii. Waunganisheni watoto wenu katika sadaka. Angalia, tumeona shuhuda nyingi, wengi wanavyofanya katika ulimwengu wa roho, ufalme wa giza. Wanapotoa sadaka ni mtu mmoja tu anakwenda, anatoa sadaka, anawajumuisha familia yake yote, anawajumulisha mpaka na watoto wake wote, mpaka na vitukuu na vitukuu na vitukuu, lakini ni mtu mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua ulimwengu wa roho, anajua kwamba sadaka inaweza kumuunganisha mmoja mpaka zaidi. Na ndio maana wazazi tumepewa jukumu la kuunganisha watoto wetu. Tunapotoa sadaka tuwatamkie hazina zao za mbinguni na wao zijengwe. Mungu anawajengea pia kupitia wewe, kwa sababu wewe umeletwa kama daraja, kama nyumba, kama msaidizi kwa ajili ya kuhakikisha watoto wako wanaenda katika njia sahihi pindi wawapo duniani na mpaka wanapomaliza safari zao. Wewe ni mwangalizi wa watoto wako. Tumepewa jukumu hilo pia, tusilikimbie kama wazazi. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Tuwalee watoto wetu katika misingi iliyo sahihi. Tuwafundishe habari njema, tuwafundishe habari za Yesu, tuwafundishe habari za uzima wa milele. Watambue kwamba ipo hukumu, yupo Yesu pia anayependa watoto, anayekomboa, aliyekufa msalabani, ambaye anashuka kwa ajili ya kanisa lake takatifu kulinyakua hivi karibuni. Hatuna muda mrefu hapa duniani. Muda umekwisha. Muda umekwisha. Muhuri mwingine unakaribia kufunguliwa hivi karibuni. Kwa nini? Ni kwa sababu unabii umeshatimia. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Muda umekwisha, Yesu anarudi. Hata unabii ambao unasema imani za watu zitakuwa za vuguvugu, ndio kama sasa watu wanaambiwa ninarudi, kanisa linakaribia kunyakuliwa, lakini watu wako bize na maisha ya dhambi. Ni nini? Ni unabii huu. Imani zitakuwa za vuguvugu. Tumrudie Yesu, tumkimbilie Yesu, tumshike sana Yesu, kwa kuwa yeye ni wa thamani. Kwa kuwa yeye ni wa thamani. Yeye ni bora kuliko vyote. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, tunakuinua juu, mfalme mwenye nguvu.
Tunaliinua juu jina lako Mfalme mwenye nguvu. Tunakuinua juu. Wewe ni wa thamani Bwana. Sante kwa somo hili la leo ambalo Mungu umesema na kondoo wako. Bwana, umewakumbusha waweze kugundua na kuona thamani yako ambayo ni ya muhimu sana kuliko vyote. Maana hata kukupata wewe ni kitu cha thamani. Maana hata kukupata wewe ni bora kuliko vitu vyote. Na ndio maana Bwana tumekuchagua wewe kwa kuwa wewe ni wa thamani. Nenda kagange mioyo ya watu. Tazama, wapo wengine wapo njia panda, wanashindwa kujua wafanye maamuzi gani kutokana na mapito, kutokana na majanga, kutokana na matatizo wanayoyapitia. Wamekaa wamelia Bwana mpaka machozi yao yamewakauka. Wanalia, wanasema sasa kama wokovu ni mgumu hivi, tufanye nini? Bwana Yesu, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu, natumia mamlaka kama askari wako, ninawatia nguvu, ninawainua katika ulimwengu wa roho. Ninaachia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ipite ndani yenu, isafishe mioyo yenu, isafishe mavazi yenu, iwasafishe na kuwaweka huru, mpate kuwa huru, mpate kuwa huru. Waliokosa amani, Bwana naachia amani kwa kuwa wewe ni mfalme wa amani. Waliokata tamaa, Bwana ninawainua tena, nainua nguvu tena, nainua uwezo tena, nawainua juu, ninawashika mkono wapate kuamka na kuendelea safari ya wokovu. Wasikuache Bwana wakarudi nyuma, kwa kuwa wewe ni wa thamani. Tazama yule mfanya biashara alipoona lulu ile yenye thamani, Bwana alikubali kuuza vitu vyake vyote ili apate kuinunua ile lulu ya thamani. Na ndivyo Bwana, wakati huu wewe ni kama lulu, tena ni zaidi ya lulu. Wewe ni zaidi ya lulu, wewe ni zaidi ya lulu. Na ndio maana tunapaswa tuache vyote, tuache maisha ya dhambi, tuache machukizo, tuache vyote kwa ajili yako wewe, kwa kuwa wewe ni zaidi ya lulu. Maana hata lulu haifikii thamani yako. Bwana Yesu, tazama wengine wanaopitia vita katika nyumba zao, ninaachia amani yako ikatawale. Tazama wengine ambao ni wagonjwa, Bwana ninaachia uponyaji katika jina la Yesu, wapate kuwa huru sasa. Bwana ukawakomboe, Bwana ukawaweke huru. Simba wa Yuda ukawakomboe na kuwaweka huru, wakaone thamani yako ilivyo ya muhimu, ilivyo ya thamani, wakakufuate wewe. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wangu, sante Mtakatifu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante kwa kushiriki pamoja nasi. Sante Bwana kwa kuwa umesema na kondoo wako. Sante Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi pia. Pokea sifa na heshima na utukufu Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth, uliye hai, unayeishi sasa na hata milele. Sante Bwana, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.